Na idadi ya watu wanaojitokeza kupewa chanjo ya Corona imepungua maradufu kufuatia kulegezwa kwa masharti ya kupambana na virusi hivyo siku 5 zilizopita. Wizara ya Afya sasa inaonya kuwa iwapo Wakenya watapuuza masharti hayo kabisa, itakuwa vigumu kumaliza janga hili, kama anavyotuarifu Emily Korir.
Ni siku 5 tu baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutangaza kulegezwa kwa masharti ya kudhibiti virusi vya Corona. Maafisa wa afya sasa wanasema idadi ndogo ya Wakenya inajitokeza kupokea chanjo ya COVID-19, jambo ambalo linawatia wasiwasi. Mjini Mombasa, afisa wa afya Pauline Oginga anasema kumekuwa na upungufu wa asilimia 50 ya watu wanaopata chanjo ya Corona kuanzia siku ya Ijumaa.
Chanja watu 5,088 na 9. Hiyo ni kidogo sana. In normal circumstances huwa tunafanya chanjo more than 10,000 within that span. Kwa hivyo imepungua vilivyo.
Baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao katika kaunti ya Kisumu wanasema hawaoni haja ya hiyo chanjo.
Hii kitu imepungua na sisi siku hizi crowd ni kila mahali. Sasa hakuna haja mtu aende achukue nini hiyo vaccine juu saa hii COVID ni kama imeisha.
Since the government said it's not a must we put on our masks, and I think that's why people are relaxed to go for the vaccine because they feel they're already safe.
Mwenyekiti wa jopo la chanjo la COVID-19 Daktari Willis Akhwale akisisitiza kuwa kulegezwa kwa masharti hayo hakumaanishi kuwa Kenya iko salama kutokana na maambukizi mapya ya COVID-19.
Wale ambao walikuwa wamefanya booking ya vaccination wamefanya cancel, wali cancel.
COVID is not over at all. COVID-19 disease is still very much in this country and in the globe. We must realize that COVID-19 is a global pandemic. It is not only found in a few areas. So for us to talk about the end of COVID, it will mean that each and every country reports no cases.
Akhwale anasema chanjo milioni 10 zimo nchini na huenda zikaharibika na taifa lipoteze mamilioni ya pesa zilizotumika kuzinunua. Wakenya wametakiwa kuendelea kufuata maagizo kama kuvalia barakoa palipo watu wengi na kunawa mikono kila wakati ili kuepuka janga jingine.
If there is anything so urgent at your personal level now, in view of the ongoing COVID-19 pandemic globally, is to get fully vaccinated. First and foremost, you must be fully vaccinated.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.